Kwa hiyo ombi langu ndugu yangu, tunakwenda kwenye mchezo mgumu na Kongo, kwa maneno yoyote yale ni timu ngumu. Tunahitaji kupata matokeo mazuri dhidi ya timu ngumu. Hivyo kazi hii tukaifanye kwa pamoja. Mechi ni siku ya Jumanne, ni saa 10 kamili jioni. Kila Mtanzania, nafikiri hata katika mataasisi, makampuni au maeneo ambayo tunatafutia riziki, kwa asilimia kubwa pia yanaongozwa au yanasimamiwa na Watanzania. Wito huu pia uende kwa wasimamizi wa hayo makampuni. Jumanne ifanyeni kuwa siku special ya kuruhusu mapema Watanzania waje kuipambania taifa lao. Waruhusuni watu watoke makazini mapema waje Benjamin Mkapa kulipambania taifa lao. Na kama inawezekana zaidi, wewe si una kampuni wewe?
Yes boss.
Nunulia wafanyakazi wako ticket.
Sawa.
Waje kuisupport timu yetu ya taifa.
Talifanya hilo.
Umejibu haraka haraka, una wafanyakazi watatu. Tunajuana bwana. Tujitahidi. Mbona unaniangalia kwa hasira sana?
Umetoa wazo. Nimeipokea, unashambulia.
Yaani umejibu haraka, wafanyakazi watatu pale unao kaka.
Nitanunulia VIPB.
Umeitamka kwa heshima. Ni shilingi 5,000 VIPB. Atatumia shilingi 15,000.
Ndio.
Sawa.
Na usafiri. Na kwa nitawaruhusu mapema, maana yake ni kwamba na hela ya chakula
utawapa pia.
Kwa kama laki fulani hivi inakatika.
Inaondoka moja kwa moja. Basi tuige mfano.
Na jezi.
Na jezi pia utawanunulia.
Za Stars nitawanunulia.
Safi. Habari nyingine njema tumepewa. Habari nyingine njema tumepewa jezi za timu ya taifa ya Tanzania, kutokana na upekee pia wa tukio lenyewe, zimepata punguzo la bei kutoka kwa Sunderland.
Sunderland.
Au Sanda.
Sunderland.
Ndio?
Kit supplier wa timu ya taifa ya Tanzania.
The only one.
The only one. Tamtaja tu.
Shilingi 30,000 Kwa moja moja, lakini ukianza kununua zikiwa nyingi kwa idadi hiyo ambayo kaka yetu Ndimbo amesema, utauziwa kwa shilingi 20,000.
moja moja. Maana yake kuanzia jezi 12 dozen.
Kwa hiyo tuje pia tukiwa tumependeza. Kwa langu la mwisho la kuwaambia Watanzania, tuhamasishane, tuhimizane na tuambiane ukweli juu ya ukweli wa mchezo wenyewe, umuhimu wake na ugumu wake ulipo. Tutoke majumbani tuje Benjamin Mkapa, tujaribu yani, basi kwa mara ya kwanza tujaribu kuja kuwa mashabiki wa timu yetu ya taifa. Tukae majukwani, wachezaji watuone tumejaa na tuwashangilie vizuri. Matokeo yakija mazuri, kila mtu anaondoka pale uwanjani ana uwezo wa kumtambia yoyote ambaye yuko nje ya mipaka ya taifa hili. Ba, mnikatie hiyo eh.
Ipi?
Ndugu zangu ni wanahabari, tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Mambo ya kusisitiza ni kununua tiketi. Viingilio vimetajwa hapa. Ukitaka kuona ni kwa namna gani tumewathamini wa Tanzania, angalia VIPB ni shilingi ngapi siku ya Jumanne, alafu angalia siku 5 baadaye VIPB ni shilingi ngapi, ndio uweze kuona tofauti ya mechi hii. Ni mechi ambayo iko zaidi kitanzania na sio kibiashara. Kwa hiyo muhimu ni hapo kusisitizia kwenye viingilio, Watanzania waiunge mkono timu yao ya taifa ya Tanzania, lakini muhimu zaidi ni watu kuja na jezi zao. Tumepokea taarifa nzuri hapa kutoka kwa Sunderland the only one ya kwamba jezi za timu ya taifa hizi mpya zimepunguzwa bei kutoka shilingi 45,000 Mpaka shilingi 30,000 kwa bei ya rejareja, na kwa wanahitaji kwa bei ya jumla ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama kuna kampuni, kuna taasisi, kuna ofisi, kuna hoteli anahitaji kununua kwa wingi kwa ajili ya wafanyakazi wake, basi kwa shilingi 20,000 unawanunulia watu wako, tunakwenda uwanjani pamoja tukiwa kwenye muonekano wa kufanana ndani ya blue. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Mwisho. Ndio siku pekee ambayo utakuja kwa Mkapa na utaondoka na furaha, kwa sababu siku 5 mbele unaweza ukaondoka na mashaka mashaka. Kwa hiyo tuitumie hii siku vizuri ya mechi ya Taifa Stars Jumanne, tuje wote tuwe na furaha.
Yaani kwa ufupi ni kwamba mwisho wa kufurahi kwa baadhi ya watu itakuwa ni tarehe 15.
Baadhi yenu.
Baada hapo itakuwa ni vilio na lawama.
Kabisa. Kabisa.
Si ndio bwana?
Uko sahihi.
Konjoeni mcheke mara ya mwisho tarehe 15.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kifika baadaye tutakatana.
Tukisha inject ubaya ubwela.
Endelea. Jana ulirekebishika, leo unaendelea, endelea. Nimekupiga makusudi wa kurekodi, Wajaze. Endelea.
Siku ya mwisho ya kufurahi kwa pamoja kama taifa ni tarehe 10.